Poa.
Unaenda kama nani vile?
Jeni.
Okay, Jeni, tupende kuambia hongera sana kwamba ni Mtanzania, ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamegraduate katika chuo kikuu cha NIT, yani chuo cha usafirishaji. Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana.
Na pengine labda tungefahamu safari yako ilikuweje mpaka kufikia siku ya leo.
Ilikuwa njema, nimeenjoy, nimefurahia siku yangu, namshukuru Mungu.
Na leo umependeza sana toka juu mpaka chini. Hebu tuambie umetumia gharama ya shilingi ngapi?
Nyingi sana, yani kwa haraka haraka dola za kutosha.
Wow. Pengine nani amekusponsor? Mama, jina, tufahamu kidogo hapa.
Ni mamangu. Ni mamangu.
Na pengine bado tufahamu safari yako hii ilikuwaje? Ya, panda shuka za hapa na pale, pengine tufahamu ili hawa wanafunzi na Watanzania ambao wanakutazama wapate kufahamu pia, kwa sababu safari haikuwa nyepesi.
Unatakiwa upambane, uvumilie, changamoto zipo. Kwa hiyo lazima ukubali kukabiliana nazo ili jambo lako liweze kwenda vizuri. Kila kitu kina changamoto zake. Kwa hiyo zipo tulizokumbana nazo and then tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Ndio hivyo.
Na kama ungepata nafasi ya kusahihisha makosa mbalimbali ambayo uliyafanya ukiwa chuo, ni vitu gani ambavyo ungeanza kuviondoa kwa haraka sana, yani visijirudie kwenye maisha yako?
Nikijitahidi kuhudhuria darasani hata nibadilishe ka GPA kangu. Maana nilikuwa sihudhurii darasani, of course namshukuru Mungu, yani ni kama surprise na mimi nimegraduate.
Na katika kupambana, tunafahamu mafanikio sio kama ya kwenda sokoni tu na kurudi. Tunafahamu kwamba kuna mambo mengi yanatokea hapa katikati. Na kipindi ambacho unaanza mwaka wa kwanza, ni changamoto gani ambayo ulikutana nao? Kwa mfano leo tukakwambia urudi uwe first year, unasema hapana, siwezi kulifanya hili jambo.
Kuwa first year, mazingira ya kuishi mtaani, nyumba za kupanga, nilikuwa sijazoea, nimezoea kuishi kwa wazazi. Kwa hiyo nilikuwa naona ngumu ile kujitegemea nini hivyo. Kuanza masomo ile ndo mara ya kwanza, ama assignment vitu gani, nilikuwa sijazoea. Yes, kwa hivyo vitu nilikuwa naona vigumu kwangu. Yeah.
Na pengine bado tufahamu, je, ulikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa ni wanufaika wa bodi ya mikopo?
Yes, nilikuwa mnufaika.
Na bajeti yako ulikuwa una budget vipi ili bumu ambao ulikuwa unalipata, yani kwamba una uwezo wa kufika mpaka ile miezi 2 ambayo unakuwa unapangiwa kwa bumu la kwanza?
Nilikuwa na escape unnecessary luxury. Nilikuwa nafanya vitu necessary only. Kwa hiyo kupitia hivyo bomu langu lilikuwa linafika miezi 2 vizuri tu. Nilikuwa siendekezi luxury.
Na kwenye bumu serikali inakwambia utumie kwa siku shilingi ya 10,000. Sio? Aha, lakini wewe ulikuwa kwa siku bajeti yako ilikuwa ni shilingi ngapi?
Of course ile budget permanent no. Kuna siku natumia ndogo sana, kuna siku natumia kubwa, lakini najitahidi niende in a way kwamba hela yangu itamaliza miezi 2. Hivyo.
Na tunafahamu kuna baadhi ya wanafunzi katika pesa ambao walikuwa wanaipata, wengine waliweza kufungua biashara, wengine waliweza kujiki. Je, kwa upande wako, ile pesa ambayo ulikuwa unaipata, ulikuwa unatumia nini na nini namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unajiwekeza? Maana unaingia kitaa sasa.
Nilikuwa natunza na inanisaidia hata mambo tofauti tofauti, naweza nikamsaidia hata mdogo wangu nini. And then pia sasa hivi nimetunza inanisaidia mambo mengine.
Pengine bado tufahamu katika chuo hiki cha NIT ulikuwa unachukua kozi gani?
Business administration. Yeah. BBA.
Na katika ambacho ulikuwa unasomea unahisi kwamba una uwezo wa kwenda kuitibu jamii katika masuala mbalimbali ambayo yanaitatiza kulingana na kile ambacho umekisomea?
Of course, kwa sababu dunia ya leo biashara ndo kila kitu. Kwa hiyo kupitia nilichosomea I can solve different things katika jamii yangu. Yes.
Na vipi kwa upande wa maendeleo ya kwako binafsi kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako? Je, baada ya kutoka hapa unaona taswira ya ile ambayo ulikuwa uko nayo kichwani ya maisha ya kuendelea na kufikia kwenye hatima yako wakati uko ndani ya chuo cha NIT?
Of course naona cause nilikuwa sijaendekeza luxury. Kwa hiyo nilikuwa nimefocus kuangalia nikimaliza chuo nitafanya nini, nitaanzia wapi. Kwa hiyo by now naangalia vile vitu ambavyo nilikuwa nimeviplani kuvifanya.
Ndo na focus navyo.
Lakini mimi mbona kama sikuamini amini kusema kwamba ulikuwa uishi maisha expensive, kama nikikuangalia wewe mwenyewe ni expensive na jinsi ulivyo. Ah, wewe unatuambia.
Ah, no, leo ni siku yangu, kwa hiyo nimejitahidi niwe vizuri, nionekane vizuri, lakini zile luxury like going club, sijui eating nice food every weekend, no, hazikuwa hobby zangu.
Wow.
Yeah.
Na ni vitu gani ulikuwa unapendelea sana ukiwa chuo, ulikuwa unapenda kuvifanya hata ukiwa nje ya chuo?
Nikiwa chuo, mimi nilikuwa napenda simu tu. Simu ndo furaha yangu.
Oh, wow.
Yes.
Na pengine mpaka umefika hapa leo, nani ambaye amekushika mkono, ambaye imekuwa ni mchango mkubwa kufikisha wewe unafika siku ya leo na unavaa joo?
Mama yangu na dada yangu.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa nini sio watu wengine, ni hao tu?
Hao ndo niliona mchango wao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo yani hata today I celebrate because of them, wamenisupport sana hadi leo nimefika hapa.
Na una neno gani la kumwambia mama na ndugu ambao wamekusupport?
Nawapenda sana, nampenda sana mamangu, yani nampenda kuliko chochote, nampenda kuliko ninavyojipenda mimi. Mungu ampe maisha marefu, nampenda sana. Yes.
Okay. Na unarudi mtaani sasa. Sio parahisi mtaani, sio? Umejipangaje na unaposikia neno kitaa? Karibu kitaa na mitaa inatukaribisha kwa nguvu na kwa spidi kali sana.
Mtaani, wapo ambao wako mtaani na wana survive. Kwa hiyo kwa mimi naona siwezi kuingia kwa pupa, niende slowly, nisikurupukie maisha, niangalie, nijichanganye na watu ambao wana maendeleo, wanaendaje, wanafanyaje, na mimi nipate technique ili nijue naanzia wapi.
Na wakati huko chuo uliweza kutengeneza connection na watu tofauti tofauti, au mwenzetu una connection, ukitoka hapa uhakika unaingia kwenye kuzunguka kwenye kiti?
No, kwanza mimi ni mtu wa watu, yani mimi napenda kusocialize. Mimi mcheshi, yani kumzoea mtu dakika chache. Na napenda yani kuwa na watu tofauti tofauti kwa sababu sijui kesho atanisaidia nani. Sisi ni binadamu na mafanikio yetu yapo kwa watu. Kwa hiyo nimesocialize vizuri, nimetengeneza bondi nzuri na watu. In case of anything, mtu unaishi naye vizuri anakujulisha kuna kitu fulani, njoo join hivyo. Yes.
Tunafahamu kwamba wewe ni msomi sasa, sio? Na tayari umesha graduate. Pengine tufahamu una hesabu vipi? Hesabu uko vizuri? Hesabu gani ambazo unaziweza kama msomi wewe?
Yeah, mi ni msomi lakini hapo kwenye hesabu hapo. Yeah, nilikuwa nasoma kujibu mtihani tu. Kwa hiyo yani I'm not perfect in such way.
Hata kujumlisha, kugawanya, kutoa?
Hizo za kawaida jamani, hata mdogo wangu wa darasa la pili anaweza.
Okay.
Yes, hizo zinaziweza.
Ukipewa nafasi ya kupima mchele, punje moja la mchele inaweza likawa na sentimita ngapi?
Sasa jamani hapo nataka unizalilishe sasa, sifahamu. Sifahamu, sifahamu kwa kweli.
Yaani hata kuguess.
No, sifahamu.
Anyway, ni katika namna tu ya kuweka mambo sawa. Ni msomi ambaye amemaliza katika chuo cha NIT, yani usafirishaji bana. Alikuwa anashare na sisi experience na namna ambavyo ameweza kupitia changamoto. Tunafahamu kwamba mafanikio sio rahisi, kuna panda na shuka. Bana, langu jina naitwa Mwibrania Official, lakini nyuma kamera ni Simon Lamek Simon ambaye amefanya nionekane katika muonekano wa ngavu kabisa, yani HD ndani ya NIT.